Maachilio TV tunajali, tunathamini kila hatua tukiwa na wewe mtazamaji wetu. Mungu akubariki. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Mungu anataka mtu anayeongoza kitu fulani, ufahamu wake uwe zaidi ya vile ambavyo anavyofikiri. Awe na uwezo kutambua jambo kabla jambo lile halijamfikia bado. Alione kwa mbali na alifanyie kazi kwa haraka. Kwa sababu kuchelewa kunasababisha jambo hilo likue. Sasa ikitokea kwamba leo unasema nataka nianzishe duka, ndiyo mipango ipo, lakini sasa lazima kitatokea kitu cha kukwamisha duka usianzishe. Au yamkini ukaanzisha duka lakini lisiende mbali. Na kwenye wanaoshindwa ni wengi kuliko wanaoshinda kwenye mazingira hayo yote. Wanaoshinda ni wachache, wanaoshindwa ni wengi. Kwenye maisha ya kawaida na yale ya rohoni, asilimia kubwa ya wanaoshinda ni wachache. Kwa sababu mtu kutambua jambo, mara nyingi watu wengi wanakuwa ni ngumu kulifuatilia litambue. Yeye anaanzia kulifuatilia lilivyosababisha, haangalii palipo lilipoanzia. Yeye anaangalia kwenye taharuki, kwa sababu taharuki sio chanzo na wewe huwezi kuliondoa kwenye taharuki. Kwa hiyo jambo lolote lililoko kwenye maisha ya mtu, katika mwanzo alionao na mpaka katika mwisho atakaokuwa nao, pamewekewa vitu vya kumfanya mtu huyo kama anataka afike sehemu fulani, lazima ashindane na hiki kitu. Akishinda ndipo ataenda kwenye hiyo hatua nyingine ambayo anaitaka. Na pia atakapokwenda lazima pia atawekewa watu washindane naye ili wamwangalie atamudu kuyafanya haya na kusababisha vitu vingine vikawe sawa. Wengine wakikuta wewe ni mzembe, wanaweza kukuchukua kukuhamisha kutoka mahali ulipokuwa unatarajia ukae, kaenda pengine tofauti na hapo. Wengine watakuangalia, watakuwazia kukuua, na watakapokuwa na kuwazia kukuua na wanapanga mipango ya kukuua kweli, kwa sababu ya nafasi. Mtu asiyekuwa na chochote hawezi kuwaziwa chochote na hawezi kupambanishwa na chochote, maana hana kitu.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.